Bwana Simba naweza kusema wamekutana na mtu ambaye ameingia kwenye mfumo wao kuanzia dakika ya kwanza hadi wakati huu. Sijaona mabadiliko yoyote ambayo yameweza kuonyeshwa na Stade Malien zaidi ya Simba kuendelea kusimamia au kuumiliki mchezo kwa asilimia 80. Tatizo la Simba, yaani tatizo la Simba bado ni lile lile. Simba wanashindwa kutumia nafasi ambazo wanazitengeneza. Tayari goalkeeper Stade Malien ameshapata kadi ya manjano kwa kuweza kujiangusha ovyo pamoja na kumfokea mwamuzi, kitu ambacho kinaendelea kutoa nafasi kwa Simba kuendelea kuongeza pressure ili waweze kufanikiwa kwenye kile ambacho wanakipambania msimu huu, licha ya kwamba tayari hawataweza kwenda popote, lakini tunahitaji kuona dalili njema za kile ambacho kinafanyika uwanjani. Simba na Clatous Chota Chama, tuanze na huyo Chama kwenye mchezo ambao unaendelea wakati huu ameweza kuonyesha kiwango bora kinoma noma, yaani ni kiwango ambacho kila mtu sidhani kama alitegemea kumwona Chama huyu ambaye sasa hivi ni kampa kampa tena, anatoa anaachia, anaendelea kuambia watu nipeni nafasi na niendelee kuwapa chakula cha kuendelea kufungua timu pinzani. Chama anaingia katika dimba la kati, japo hana spidi kihivyo, lakini kwenye matukio muhimu bado anaendelea kuonyesha kiwango chake. Kwa upande wa Duchu ambaye amechukua nafasi ya Shomari Kapombe, bado kuna jambo ambalo anapaswa kuweza kulionyesha uwanjani kwa kuhakikisha anaendelea kutengeneza mipira ambayo amekuwa akitengeneza Shomari Kapombe. Duchu bado hana jicho la kuweza kuona ni nafasi gani ipo wazi na nihamishe mpira, lakini pia mipira mirefu ambayo amekuwa akiipiga bado imekuwa haina matokeo chanya kihivyo, ni mara chache chache sana. Haya, Elie Mpanzu Kibisawala anaingia kwenye ndani ya 18, lakini ndio hivyo mpira unaondoshwa. Hii sio nafasi ya kwanza kwa Mpanzu kuweza kupata kwenye gemu hii, bado anaendelea kutafuta nafasi. Nadhani pia kuweza kupewa nafasi kwenye mchezo huu ni kuendelea kumpa ile spirit na kumwonyesha kwamba bado anaendelea kuamini kwenye kile ambacho amekuwa akikifanya uwanjani, lakini bado kwa upande wa performance, bado performance ya Mpanzu huyu sio performance ya Mpanzu ambaye amecheza michezo kadhaa ya msimu uliopita. Bado Mpanzu anaendelea kujitafuta, lakini pia bado Mpanzu hajawa kwenye kiwango ambacho kitaendelea kuonyesha kwamba kuna kitu anakisaka langoni. Amekuwa na machachari, lakini machachari yake bado yamekuwa hayana matokeo chanya kwenye lango la timu pinzani. E bwana, usajili wa Anicet Oura, bonge moja la usajili, bonge moja la mchezaji, bonge moja la confidence, lakini pia bonge moja la mtu ambaye ana jicho la kujua ni sehemu gani ambapo anapaswa kupeleka mpira na lakini pia anajua ni sehemu gani ambayo anapaswa kuweza kufungua na kupunguza mtu mmoja hadi watu wawili. Simba kwenye dirisha hili dogo la usajili kuna namna kama wameweza kulamba dume. Tusubiri tuone, labda mechi za baadaye huko wachezaji watakuja kubadilika, lakini Simba ya msimu huu hakika imekuwa ni Simba ambayo imeweza kunasa wachezaji ambao wana matokeo chanya. Ile Mpanzu anajaribu tena, anatolewa nje ya chake, yani Mpanzu ndio hivyo, kocha anamtafutia confidence, lakini pia bado result amekuwa kifosi sana kuhakikisha angalau anafunga mabao. Tunajua Anicet Oura ndio ambaye anaongoza kwa kufunga mabao mawili, lakini pia kwa upande wa Show Me the Way bao moja, Kapombe ndo huyo bao moja, lakini pia kuna mtu mzima Kagoma naye pia ana bao moja. So ni moja kati ya wachezaji ambao wameweza kuhakikisha timu ya Simba inapata mabao matano kwenye mashindano haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika, licha ya kwamba hawataweza kwenda popote zaidi ya kuishia hatua hii ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Bado Selemani Mwalimu pia anaendelea kujaribu, lakini kiwango chake pia hakijajidhihirisha kwenye dakika hizi. Lakini pia nimeweza kumwona Murtaza Mangungu akiwa uwanjani pamoja na Try Again. Huenda viongozi wa Simba kuna kitu wanataka kukionyesha uwanjani. Mo Dewji ndio hivyo, haonekani uwanjani, kazi yake ni kuendelea kuulizia transformation ambazo zinahitajika kuweza kufanyika na asilimia 100 basi aweze kupata haki ya kufanya mambo pale Msimbazi. Haya, anakwenda ile Mpanzu Kibisawala kwa nani? Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu anaangalia peleke wapi? Selemani Mwalimu, Duchu anaiomba mbele, Duchu anapiga cross, lakini ndio hivyo, unazuiliwa na wachezaji wa Stade Malien. Bado dakika ni ya 43 ya kipindi cha kwanza, mechi ni 1 kwa Simba 0 kwa Stade Malien.